No lie, lie, amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mkutano alipokwisha,
When the meeting ends,
niliuliza yeye, na hii roho ya kusema no lie lie,
I asked him, this language of saying no lie, lie.
no, unajua anamaanisha nini?
No, it means what?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Be ineno ka wach no okelo kod Roho Maler?
Je, unaona hiyo jambo inaweza kuenda na ile Roho Mtakatifu?
Ya kwanza yeye amekataa no.
He says no.
No lie lie amen.
No lie, lie, amen.
Tafadhali tafute Roho Mtakatifu.
Please, may you look for the Holy Spirit.
Anasema mhubiri, hii ni ukweli.
He said me, the preacher, that is true.
Mimi nafikia Roho Mtakatifu ni moto.
I think that the Holy Spirit is fire.
Akiingia kwa roho yako anachoma kitu yote, anachoma kitu kibaya yote.
When he enters in your heart, he will burn everything. He will burn everything.
Lakini mimi nikisirika,
But inside me, when I get sad,
mtu hata bibi yangu mimi napiga, nasema hiyo ni satani kubwa, unatakiwa uokoke leo, na hiyo lugha yako ya satani tunawachana naye saa hii mbele yangu hapa.
I beat my wife. I told you that is a big Satan. You want to be saved today. And that's your language of Satan. You will leave it today. In front here.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Wengine wanaongea na lugha, lakini kwa nyumba yake macho yake akibadilika, bibi yake akitazama yeye,
Some people, they speak inside their houses. When they change their eyes, when his wife look at him,
macho yake na saa simba.
their eyes look like the lion.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Macho yake na saa simba.
Their eyes look like for the lion.
Amena.
Praise God.
Kila mtu sema amen.
Everyone, amen.
Wale macho yao wanabadilika, sema amen.
Those who changes their eyes, may you say amen.
Oh, nyinyi naokoka yote.
You are going to be saved today, all of you.
Leo utaokoka.
Today you are going to be saved.
Nimesema macho yako yanabadilika kwa nyumba.
Your eyes changes in the house.
Yesu hapa, Bwana sifiwe.
Praise God.
Alafu unasema unakwambia mimi amen.
You are telling me amen.
Utaokoka leo.
You are going to be saved today.
Amen.
Praise God.
Roho Mtakatifu wakati wa Pentekoste walikuwa pamoja, waliomba, walikuwa na moyo moja, kwa sababu Yesu aliahidia hao, nikienda mbinguni nitatuma Roho Mtakatifu, natumia msaidizi ambaye ataweza kusaidia, ataweza kusaidia wewe.
Holy Spirit, in the days of Pentecost, they were in one accord. They were praying. They had one heart. Because Jesus, when I go to heaven, I will send Holy Spirit. I will send you a helper. Who will help you? Who will help you?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hata nikisema Kiswahili mbaya mbaya usidharau.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Watu wa Tanzania wako na Kiswahili ya ndani.
There are people from Tanzania, they have inside Kiswahili.
Ukisema Kiswahili ya Kenya
They deep